Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Haya, tunaendelea. Niende Wapi Dunia Imenichukia ni sehemu ya 25. Simulizi Mix Entertainment ndio aloweza kuiandaa simulizi hii na kuileta kwako. Zuberi R. Mavugo ndo mwandishi wa simulizi hii, lakini Director Owen ndo mimi hapa naendelea kusimulia kisa hiki. Katika sehemu ya 24 tuliishia wapi? Subira kambipu nibipu nikupigia akapigiwa. Na wakati huo kilichokuwa mbele yake ni kuchezea mvua ya stiki. Tuliishia hapo kwamba ndo mwalimu anamfuata kwa hasira. Ilikuwaje? Iliendelea hivi katika sehemu ya 25. Hata alipomfikia kuuliza swali wala kuomba jibu, fimbo za heshima zilitua mgongoni mwa Subira na hata kumfanya aachane na ile kazi yake ya kuita mvua na kuanza kujishika maeneo aliyopatiwa fimbo zile. Tangu lini mwanafunzi akanipangia? Hili ni darasa langu ama lako? Kwanza wewe ni msichana au mvulana? Mbona vurugu zimekujaa, mjinga wewe? Na kwa taarifa yako, ukiendelea na huu upuuzi wako narudi kwenu. Hatutaki wanafunzi wasio na adabu hapa. Mwalimu yule wa darasa alifoka. Hebu endelea kuita mvua usishike mjinga wewe. Maneno yake yakasindikizwa na kiboko kilichomponyoka mkononi na kuufuata mgongo wa binti yule. Aliporidhika akamuita Maduhu na kumwambia arejee sehemu alipopangiwa yeye kukaa. Na usiwe kama Juha, ni vipi ufukuzwe na mwanamke? Kauli ya mwalimu ikapenya vyema ndani ya masikio ya Maduhu. Akili yake ikamnong'oneza, yaani wewe mwalimu anakuita hivyo hakujui nini? Hapo hapo moyo wake ukamkumbusha, kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Baada ya kukumbuka hayo, akalifuata dawati lake kisha akakaa akiwa na lake kichwani. Wakati huo kila mwanafunzi alikuwa kimya, kulisababisha darasa lile zima lionekane kama halina binadamu. Twende ofisini wewe Subira, mwalimu akasema, kisha akaondoka huku akifuatwa nyuma na binti yule mgomvi kwa jina la Subira. Hata alipofikishwa huko ofisini alipewa adhabu ya kudeki vyoo vya walimu kwa muda wa wiki nzima, kisha akaruhusiwa kurejea darasani. Alipofika na kuwakuta wanafunzi wenzie wakiendelea na kipindi, mwalimu wa somo fulani alihusika. Sogea huko basi, Subira alikoroma. Maduhu hakuwa na jinsi, ikambidi asogee ingawa alikuwa ameacha nafasi. Huo wote ulikuwa ni uchokozi tu. Binti yule akaonekana kumsumbua sana Maduhu, kitendo kilichomfanya apate shida muda wote. Muda wa kusoma ulipoisha, alielekea stendi na kupanda daladala kuelekea nyumbani kwao. Hata alipofika alibadilisha nguo, akajitayarisha, kisha akaufuata mfuko wake wa vitabu. Hapo akaanza kujisomea yale waliofunzwa siku hiyo. Hata alipomaliza akaelekea sebuleni na kupata chakula. Baada ya hapo alianza kutazama runinga kwa hasira. Macho yake alitazama vyema runinga, lakini hakuna alichokielewa. Mawazo yake yalikuwa mbali sana na sehemu ile. Alikuwa akimfikiria binti mkorofi kwa jina la Subira, binti ambaye ameamua kuitoa amani yote ndani ya moyo wake. Akajifikiria ni nini ambacho binti huyo anakitafuta kutoka kwake zaidi ya kipigo, lakini asipate majibu. Mimi sijaenda shule kwa ajili ya kufundisha watu adabu, nimeenda kutafuta elimu. Lakini mbona huyu malaya ananifuatilia? Ama nimshushie songo mbingoni? Alijisemea. Bado akili yake ilikuwa ikimzunguka bila kumpatia jawabu la msingi.
Majira ya usiku yalipofika alielekea zake kulala, lakini kabla ya kulala alijaribu walau kujikumbushia yale aliyosoma siku hiyo kwa mara nyingine. Alipohakikisha ameelewa, hapo akachukua uamuzi wa kukiendea kitanda na kulala zake. Siku iliyofuata alienda shule akiwa peke yake. Alipofika alifuata alichoamriwa na viongozi. Hatimaye muda wa paredi ulifika na sasa alikuwa muda wa darasani. Alipokuwa darasani bado alizidi kupatiwa maudhi. Binti kwa jina la Subira aliendelea kumsumbua sana, mara amwambie dereva, kondakta na kademu katikati, ati kwa kuwa yeye ana dhamana ya kukaa katikati kutokana na sheria za darasa lao, wasichana wakiwa wawili, mvulana mmoja atakaa katikati. Hata hivyo bado Maduhu alihitaji kuvumilia, lakini kadri alivyokaa kimya ndivyo dharau zilivyozidi kujionyesha wazi wazi. Uvumilivu ukamshinda. Naona umezidi kunizoea, nitakufumua, alijikuta akiropoka. Subira ni kama alikuwa akiyasubiri maneno kama hayo kwa kitambo sana. Hapo akaangua kicheko cha dharau kisha akasema, kama mimi ni nywele basi jaribu kunifumua, na kama mimi ni mpira nifumue pia. Mtume. Maduhu maneno yale yalimkereketa hadi ndani ya uvungu wa moyo wake. Mimi ni dume, vipi jike anitawale? Ni hayo yaliyosemeka ndani ya fikra zake. Hakuna urafiki wowote uliopo kati yake na msichana isipokuwa upo kati yake na binti kwa jina la Boki. Ni vipi binti yule amuoneshe dharau? Ama kwa kuwa amjue? Hapo akaikunja vyema ngumi yake ya matatizo kutoka kwenye mkono wake wa kuume, akaibariki kwa kuizungushia mkono wa kushoto, kisha akamtazama Subira ambaye kwa wakati huo alikuwa ameweka mikono yake kiunoni, maneno ya kero yakiendelea kumtoka kinywani. Akatathmini hali ya darasa na kugundua kila mmoja alikuwa makini na mambo yake aliyoyajua mwenyewe. Macho akapeleka hadi kwa kiongozi wa kike wa darasa, kwani ndiye aliyemuona wa heshima. Akagundua kuwa muda huo alikuwa akijisomea kitabu. Ewa! Ngumi ya Maduhu ikatua vyema kwenye tumbo la Subira na kumfanya atoe ukelele ulioshinda sauti zote za wanafunzi darasani mule. Akaanguka chini huku tumbo lake amelishikilia. Maduhu akakaa na kuendelea na mambo yake, huku darasa zima wakati huo likikumbwa na mshtuko kwa kitendo kile. Baadhi walimkimbilia Subira na kumzunguka huku wakinong'ona minong'ono ya hapa na pale. Hata hivyo, wapo waliotamani kumshika lakini wasiweze, kwani alikuwa ni wa kugagaa huku na kule. Kila mwanafunzi wa darasa hilo alitambua balaa ambalo lingemfuata Maduhu kwa kosa lile. Hata baada ya muda kidogo tumbo lilionekana kupungua maumivu, akainuka taratibu na kuelekea nje. Alipofika huko hakukawia sana, dakika kadhaa akaingia darasani huku akifuatwa na mvulana mmoja. Naam, anaitwa Hamisi Bakari aka Kichwa cha Chuma. Ni kaka wa Subira. Kigezo cha utukutu wa Subira ni kaka yake huyo. Wote waliojaribu kumpiga waliambulia kufundishwa adabu na kaka wa Subira. Amewahi kuyatoa meno ya wanafunzi takribani watatu ndani ya darasa hilo kwa kosa la kumsumbua dada yake. Hata hivyo, amewahi kumwaga damu za wanafunzi mbalimbali wa rika lake ndani ya shule hiyo kutokana na kosa la kumuuzi dada yake. Hufanya chochote kwa ajili ya dada yake, yupo radhi aache kazi zake zote kwa ajili ya kufanya kile ambacho kinaweza kumfurahisha dada yake. Naam, huyo ndo Hamisi Bakari, mwingine photocopy. Darasa zima lilimjua na kumtambua vyema. Alivyoingia tu, kila mmoja alimtazama Maduhu huku akimhurumia kimoyomoyo. Nionyesha je kupiga undani, naona mazoea yamezidi. Hamisi ama Kichwa cha Chuma aliongea maneno hayo huku akifungua mlango wa darasa lile. Yule pale anajifanya anaandika andika kwenye dawati langu, Subira alisema kwa sauti ndogo huku kidole chake cha shahada kimwelekea Maduhu. Hamisi akasogea mpaka kwenye dawati lile alilokuwepo Maduhu akamuuliza, wewe ndio umempiga dadangu?
Akasubiri jibu lakini asipate. Kwake hiyo ikawa ni dharau ya mwaka. Hajazoea kumuuliza mtu aliyempiga dada yake swali kama lile na bado akawa kimya. Ni vipi dogo yule awe kimya? We dogo, yaani nakuuliza alafu unazinda? Wacha nikuoneshe. Hapo hapo kichwa cha Hamisi kikatoa kwenye paji la uso wa Maduhu na kumpeleka ayumbe kwanza, ingawa alikuwa amekaa. Alimanusura amwangukie Safina aliyekuwa pembezoni mwake. Itaendelea. Haya sasa. Maduhu amekataa kupanda kichwani na mwanamke, kamtwanga ngumi ya tumbo. Haya, anakutana na huyu kidume mwingine sasa, anakuja kumchezeshea kipigo. Ikiwa Maduhu anadilika hata kupigana na kaka yake Mashaka, tunakumbuka kipindi kile alivyokuwa anamtaka kwenda kukaa kwake. Aliweza kuchukua maandazi ya Mungu na akatumia vyema katika kumtwanga Mashaka mtu mzima yani. Itakuwaje kwa huyu kidume ambaye anajileta humu ndani kuja kumchezea kichapo? Maduhu atakubali kupigwa? Huyu ndio maskini jeuri. Tukutane sehemu ya 26 kuweza kujua mziki wake ulikuwaje hapa. Alikubali kichapo au naye alijitutumua na kuonyesha uwezo wake? Maana aga hapendi kuona haki yake ikipotea hata kidogo. Anakuambia atatafuta kwa namna yoyote ile ili mradi aipate haki yake. Tukutane sehemu ya 26.